Nafasi ya kuwapa watu kudai kwamba ni wawekezaji eneo hilo, alafu baadaye inakuwa kama ni mipango yao ya baadaye kutengeneza pesa kwenye mifuko yao, kuendeleza maisha yao, sisi wananchi tuendelee kuumia. Sasa hili sisi ni tatizo kwa upande wetu, tulikuwa tunaomba kama Mheshimiwa Rais Magufuli atatusikiliza kilio chetu, kwa sababu hichi kijiji cha Kwazoka ni bado kidogo, ni bado kichanga, kinahitaji changamoto kiweze kunyanyuka. Sasa maeneo yote yashagawiwa wawekezaji, sisi wananchi tutakaa wapi? Maeneo yote yameisha, tutakaa wapi?
Kama hapa tunapiga mandhari. Tunapiga mandhari.
Sasa ngoja, kuna ile point ambayo niliongea kwamba serikali wamechukua, yani wamechukua muhtasari kwamba wa maeneo wagawe kwa wananchi. Wananchi hawakugawa bali wameyauza. Unaelewa? Na kwa ushahidi upo kwa sababu
Jina langu naitwa Maua Hassan Mlipo Mmoja. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Lakini kinachoshangaza sisi tuna eneo letu ambayo ile eneo aliliacha baba yetu. Lakini cha ajabu sisi lile eneo tunazuiliwa kufanya kazi ya aina yoyote katika eneo hilo. Wamepewa watu ambao hawahusiki na lile eneo. Tumeenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa, mwenyekiti atuitie wale watu waliokaa katika eneo letu, mwenyekiti hataki kuwaita wale watu. Nimetoka hapo nikaenda mpaka kwa mheshimiwa diwani ambaye alistaafu Mbegu muelezee. Alikuja na akaambia, mimi nakwambieni nyinyi mwenyekiti uende kule sehemu husika ukawaulize wamepataje na wamewekwa na nani ili uniletee mrejesho. Lakini mwenyekiti hataki kuyafanya hayo mambo.
Mwenyekiti wenu anaitwa nani?
Mwenyekiti wetu anaitwa Ramadhani Konde wa kijiji. Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Omari Saidi. Lalamika kwa sababu eneo letu tumenyang'anywa, wamewekwa watu ambao sio ya kwao. Sisi wenyewe tunahangaika. Eneo letu lote wamelichukua, wamewakatia watu bure, wamewauzia wengine wanakaa. Sisi tukidai tunanyimwa.
Kwa jina naitwa Rajabu Omar Muhode.
Nani?
Rajabu Omar Muhode. Pendekezo langu au unaona kero zangu kubwa za ndani ya kijiji. Maeneo kama haya makubwa. Hili eneo ni la wananchi, baadhi wananchi wakanyang'anywa pale wa Chauru, eneo likarudi kwenye serikali ya kijiji. Na mpaka sasa hivi kwenye serikali ya kijiji tuliambiwa ile eneo ligawiwe bure kwa wananchi. Natumaini wenzetu walifuatilia sehemu mbalimbali kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya yote wanajua. Lakini cha ajabu cha kushangaza, wananchi hatupewi ile eneo, mwekezaji katoa ile eneo sasa hivi ana miaka mitatu. Miaka mitatu hiyo alisema alituahidi kwamba atatujengea darasa mbili, madarasa mawili na nyumba za walimu. Mpaka sasa hivi miaka mitatu tushamuita mwekezaji mara 4, lakini hajafanya lolote la maana. Kwa hiyo tunaona kama mwekezaji hewa. Unaona? Kwa hiyo hapa naona kati ya uongozi wa kijiji na uongozi wa kata na mwekezaji kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa wananchi.
Weka 50 bure.
Wananchi tunabaki tumedua, lakini hakuna la maana tunalotendewa. Kwa hiyo kero yetu kubwa tunaomba Mheshimiwa Rais na tusikilize kilio chetu kama atatuona jinsi tulivyo kwa eneo haya. Sio hili, tuna maeneo mengi ya wawekezaji hawatufanyii lolote. Kuna eneo lingine hapo mbele naona lina hekta karibu 241. Kutoka mwaka 92 mpaka leo hii halifanyi kazi yote. Yule mwekezaji amejenga kijumba kimoja na nusu, amemweka mlinzi mpaka kesho kutwa, hatuna faida nalo.
Maendeleo yatapatikana vipi katika kijiji?
Watu wanakabwa ndani ya pori lile, hawana, wanaumizwa, lakini kila tukilalamika ukiandika mkutasa alikwenda kata. Naona mfano wetu inaishia kata tu, wanafunika karatasi wakubwa wa elimu. Hiki ni kijiji cha Kwazoka, tuna malalamiko mengi. Uongozi hatuna kabisa wa kijiji.
Kwa jina naitwa Gerard Kizinga, nikiwa kama mwenyekiti wa Kwanza Kwazoka. Tuna kero nyingi, hii ikiwa kama mojawapo. Tumepewa eneo hili hapa tugawane bure, lakini mpaka leo hii hatujapewa ile eneo. Ile eneo unapoliona liko bure mpaka sasa hivi wanakaa Wamasai kama hivi unavyoona. Sisi tumelipia ile eneo. Sisi wengine tumeenda kwa ofisi ya kijiji, tumechukua karatasi, tumelipia 50,000. Sasa hivi tunapoongelea hivi ni miaka 2 eneo hili hatujapewa. Ila kuna watu wanakaa.
Umelipia kama nini? Kama shamba au kama kiwanja?
Tumelipiwa kama viwanja, tulipewa tutapewa, tuliambiwa tutapewa viwanja kwenye eneo hili na tukalipia na risti tunazo.
Kama kiwanja. Kulipia.
Bahati mbaya sikuja nayo hapa. Ila tatizo lilokuwepo hapa, sisi wananchi, unavyoona vijana wote hawana hata eneo la kukaa, hamna hata mtu mwenye eneo lake kwamba bana serikali imetoa labda kuna viwanja vinatoka labda wanakijiji wapewe, ndio swala halipo. Maeneo kama haya.
Kwa wilaya imefika kwa mkuu wa mkoa, lakini hatukusikilizwa na hawakufika, na tulikuwa tunawahitaji wafike hapa wasikilize kero zetu na matatizo yetu kwa serikali ya kijiji na sisi wananchi na huyo mwekezaji, lakini hawakufika. Kwa hiyo sasa tunaomba hata hili swala lifike kwa mheshimiwa